Wale wote ambao mpo hapa, jukumu la kuijenga Simanjiro na kanuni ya 5 zinazungumza vizuri kabisa ya kutoa wajibu kwa mmiliki wa leseni. Sisi tunao wajibu wa kutafsiri zile sheria na kanuni katika namna ambayo itakuwa rahisi wao kutekeleza hili jukumu, na ndicho ambacho mmekifanya hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ni takwa la kisheria, na mimi niwaombe wale wote ambao mpo hapa, jukumu la kuijenga Simanjiro na Mirerani Manyara sio mtu mwingine yoyote isipokuwa ninyi mlioko ndani ya ukumbi huu. Na muungwana anapimwa kwa maendeleo kuanzia kwake.
Mimi nimefurahi kusikia kwamba humu ndani wote kwa nyakati tofauti tofauti tumetoa mchango katika kuhakikisha kwamba Mererani yetu inasonga mbele. Na maelekezo yangu leo hii, mkurugenzi na timu yako, hakikisheni mmewatambua wote waliotoa michango yao. Wengine Mheshimiwa mbunge ametusaidia hapa kuwataja, na wengine atakuwa anawajua kwenye kumbukumbu zake. Wapewe vyeti vya pongezi na asante, ili kila mmoja iende kwenda kuendelea kumpa moyo kwa mchango wake aliotoa, bila kujali ametoa mchango wa kiasi gani. Mchango ni mchango katika kuleta maendeleo ya nchi hii, wamehusika.
Kwa hiyo katika utekelezaji wa CSR wilaya Simanjiro, tutakapokaa na nyinyi, tuko tayari kukaa na mmoja mmoja tumwambie miradi ambayo wananchi walipenda ifanyike. Na kwa mujibu wa kanuni za CSR zinasema 40% ya uchimbaji wa madini itabaki kwenye maeneo hayo, 60% unaweza kuitawanya. Kwa maana hiyo tunataka watu wa Kitwai kule, watu wa Loiborsiret, watu wa Oljoro namba 5. Kuna mtu toka amezaliwa mpaka amefika miaka 100 haijui Tanzanite, lakini yuko ndani ya wilaya Simanjiro. Kwa sisi tunataka watu wakaione Tanzanite faida yake kule Loiborsiret, watu wakaione Tanzanite faida yake kule sijui Emboret na maeneo mengine. Tanzanite isibaki tu hapa alafu baadaye ikaja ikaisha tukajikuta kwenye wilaya yetu haipo.
Na tunashukuru sana kwa shughuli ya leo. Imetufurahisha, imetuheshimisha, imeona thamani yetu ndani ya jamii ya Mererani. Tumeweza kuchangia ujenzi wa maabara ya Tanzanite Mererani shilingi milioni 4. Na pia tumeweza kuchangia madawati ya shule ya sekondari Mererani. Pia tumechangia watoto yatima kwenye kituo cha Light in Africa. Pia tumechangia jamii ya watu wazee na watu wasiojiweza.
Ambayo tumeifurahia. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuiwezesha Mererani kuonekana na haswa kusaidia katika elimu na vituo vya afya ambavyo vinalenga haswa kuhudumia jamii ya Mererani ambao tulikuwa tuko nyuma.
Kutokana na malalamiko ya watu wengi ya kwamba wachimbaji wa madini ya Tanzanite huwa hawachangii, Mererani imeachwa ikiwa tupu na Arusha ikiwa inashamiri. Lakini tukaona hapana, wanachangia, lakini wachimbaji wa madini ya Tanzanite huwa hawapendi kujitangaza. Ilibidi tujiridhishe kwa viongozi walioondoka kama mkuu wa wilaya na wengine na wengine, na mkurugenzi pia, kwa kugundua dokumenti za kwamba wachimbaji wa madini kama kina Chusa Mining kina na wengine ni kweli kabisa huwa wanachangia, na wengi wamejenga shule kama mlivyosikia Liza pamoja na Good Luck almaarufu Kaka.